Wa roho ni halisi. Kuna nguvu inafanya kazi na ina sheria zake, na unajua madhara ya kuto kutimiza sheria, ya kuto kuiangalia sheria inasemaje. Sheria ikikukamata inakuhukumu na huwezi kunyanyuka. Unajua sheria ya Tanzania, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya Tanzania, kosa lolote litakalo kupata na sheria, wanasheria wataniambia. Huwezi kusema nilikuwa sijui. Sheria haikutambui. Yaani kwa maana nyingine utafikiri sheria inaonea. Haisubiri ujue. Inakutaka wewe mwenyewe ujue. Ukikosea sheria unahukumiwa kwa lile kosa ulilolifanya. Kwa hiyo nakutaka ujue. Na pale tulipokuwa hatujui, shetani alitutesa. Shetani alitufungulia mashtaka. Shetani alipeleka mashtaka yetu, na sisi hatukuwa na mtetezi, hatukuwa na wakili. Wengine huwa wana mawakili wanaosimama kwa ajili yao, lakini hatukuwa na mtetezi yeyote. Shetani alitukamata akatupiga kama anavyotaka, lakini leo ninamwambia Bwana akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu, hakuna sheria za kipepo zitakazofanikiwa, kwa sababu Bwana yuko upande wangu. Ni nani huyo? Jamani, amina. Ni nani? Ni nani? Haleluya! Bwana anapokuwa upande wetu, wapendwa, hiki kitu wapendwa wajui, lakini sikiza nikwambie, kuna ulimwengu wa roho. Naomba mnielewe, ni halisi. Unafanya kazi halisi. Mtume Paulo hakujua, alitumikishwa, na tena anasema alikuwa anaifanyia kazi Torati, lakini alipoona watu wanaohubiri habari ya Yesu Kristo aliwafunga, akiwa anajua hayo mambo yanampendeza Kristo. Aliwafunga na kuwatesa, aliwafunga na kuadhibu, lakini hajui ile hasira anayoisikia ni nguvu ya giza iko kule. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi wanachukia Ukristo. Umeshasikia wengine wanajifunga mabomu, wanasema wanapokwenda kujilipua na watu wengi kupotea ni kwamba wanaongeza thawabu. Sikiliza, Mungu sio muuaji. Huyo mtu amefungwa na nguvu asiyoijua. Laiti angekutana na Kristo Yesu, akakutana na maisha yake, utashangaa maisha yake yanabadilika, anakuwa mtu mpya. Wapendwa, kuna nguvu. Wapendwa, kuna nguvu. Kuna sheria inafanya kazi. Tusipofahamu wapendwa, tutaumia sana. Utaumizwa sana. Utaugua sana. Utakuwa kazini lakini hakuna kitu. Kuna mapepo ambayo ni vifungo vya shetani, lakini kuna majaribu. Jamani, Bwana apewe sifa. Mkristo huwezi kuwa unazini unasema ninajaribu. Nataka nitofautishe kidogo. Kama umeokoka, kama wewe unasema ni mtu wa Mungu na bado unang'ang'aniwa na zinaa, wewe bado hujaokoka. Inabidi ukutane na sheria ya Roho wa uzima. Ukikutana na sheria ya Roho wa uzima, inakuchomoa kwenye tamaa za uzinzi, inakuweka unakuwa mtu mpya wewe. Wewe ni mtu wa kusaidia watu. Hello! Huwezi kuwa unaiba halafu unasema ninajaribu la wizi. Haliwagi jaribu, hicho ni kifungo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Unakula fungu la 10, unasema ninajaribu. Hilo hatuliiti jaribu. Tunaita nini?
Kifungo cha mapepo. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa yapo majaribu ambayo unaweza ukayapitia, na yenyewe majaribu ni kama yanakutesa kwa aina fulani hivi, lakini jaribu, namna ambavyo nimelichunguza ili jaribu, unapokuwa unapitia kwenye changamoto ya aina fulani ya jaribu, nimefanya hivyo mara nyingi na kuchunguza mara nyingi, utakuta kuna aina fulani, yani unapita mahali pagumu, lakini ukijiangalia ndani yako unasikia furaha ya aina fulani, unasikia kama unachangamka, lakini wanaokuangalia wanakukatia tamaa. Na mara nyingi mtu mwenye jaribu utakuta yeye ndiye anawatia moyo watu wanaohangaika. Wanasema mbona unakufa? Anawaambia sifi, msiogope, mimi nitaishi kwa jina la Yesu. Ukiangalia nyuma na mbele ni kama huoni msaada, lakini unakuta mtu bado analo tumaini kwa Bwana. Unapokuwa unapitia jaribu ni kama unaona huko hakuna msaada, lakini unakuta unatumaini na Mungu wako. Mtu anayepita kwenye jaribu lazima ukute anakuwa na msaada wa Mungu. Yesu alipofunga alipitia jaribu la njaa. Akaja shetani akamwambia, badilisha mawe haya yawe mkate. Hilo lilikuwa jaribu. Wakati amechoka anajaribiwa kufanya. Akamwambia shetani, imeandikwa. Anaendelea kuyavumilia yale maumivu, lakini bado anakiri imeandikwa. Na mimi nataka niongee na mtu anayepitia kwenye jaribu la aina fulani, usikate tamaa na wala usibadilishe msimamo. Bwana atakuwa upande wako hata kama unapitia kwenye changamoto, lakini Bwana yuko upande wako. Jamani amina. Jamani amina. Bwana asifiwe. Biblia inasema shetani alipochoka wakaja malaika wakamtumikia. Na hapo wanapoanza kutumikia ndio unashangaa. Paulo ni nani? Yakobo anasema mtu anapokuwa kwenye jaribu, akitoka kwenye lile jaribu anakuwa kama dhahabu iliyosafishwa. Na niwaambie, majaribu hayataisha katika maisha yetu, kwa sababu yenyewe ndio yanatusaidia ili tuweze kuvuka. Yenyewe ni daraja la kutupeleka mahali pengine, lakini vitu vinaitwa vifungo lazima viondoke kwenye maisha yetu.